Ni hapa tunaenda kuangazia juu ya habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeonekana katika maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania, na kubwa zaidi ni juu ya mchezo wa siku ya jana, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao RS Berkane walikuwa wanacheza dhidi ya Simba toka nchini Tanzania, na mchezo huo uliweza kutamatika kwa RS Berkane kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini ambacho tunakisubiri sisi kama wanasoka ni mchezo wa tarehe 25 ambayo yatakuwa ni marudiano kati ya Simba na RS Berkane. Je, Watanzania pamoja na wanasimba watajitokeza kwa namna gani kuweza kuisapoti timu ya Simba ili kuweza kuona kwamba kipi ambacho kitajiri na kuendelea baada ya dakika 90 za ugenini na dakika 90 ambazo tutazishuhudia hapa nchini Tanzania. Lakini habari nyingine ya kimichezo ambayo imeonekana kwa siku ya leo ni habari ambayo ni juu ya klabu ya timu ya wananchi, hii ni Dar es Salaam Young Africans, wamepata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao umechezwa huko jijini Tanga. Lakini pia kwenye mchezo huo wafungaji mabao ya Yanga ni Stephane Aziz Ki na Mudathir Yahya Abbas akipiga simu dakika ya 89 ya mchezo. Hayo ni ambayo yamejiri kwa siku ya jana pamoja na siku ya leo. Langu jina kwa mara nyingine tena nakwambia kwamba ni Agathon Benedicto na hii ni michezo.